Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na CarryMastory, mwanadada ambaye ana mastori yake mjini. Leo bwana akaamua kuhamia kwa katoto ka Zarina Hassan Zari Boss Lady ambaye ni Princess Tiffah. Sasa unajua watu wengi kwanza design kama kutokana na hii caption ambayo kaweza kuiambatanisha kwa huyu mtoto pamoja na Zari the Boss Lady, watu wengi wameweza kushangazwa.
Okay. Sana.
Unajua zile, lakini kuna mashabiki wale wa CarryMastory pia wameweza kusapoti.
Wanasapoti.
Unajua zile. Sasa siku za hivi karibuni tuweza kuwaletea hii video ya huyu mtoto ambaye ni Tiffah. Hapo alipo yuko anazungumza kwamba bibi, nitakupigia baadaye, ninakupenda sana na nitakuletea pipi baadaye. Unaona kwamba bibi, ninakupenda sana, nitakupigia baadaye, nitakuletea pipi baadaye.
Baadaye. Baadaye.
Unaona eh? Kwa ndo kitu ambacho huyu mtoto alikuwa anakizungumza kwenye hiyo video hapo ambayo unaiona hapo. Sasa ilikuwa ni story ya nyuma kidogo, tukaweza kuwaletea kwamba Zari the Boss Lady bwana ameanza kuwaandaa watoto wajifunze Kiswahili kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa kwamba kuna maandalizi ambayo familia ya Mama Diamond iko inafanya kwamba ikikata tu hii corona wanazama kule South Africa.
Yeah. Wajifunze Kiswahili. Wanaweza kaenda. Kabisa.
Unajua zile wanazama kule kwenda kumsabai, kumsalimia, kusalimia watoto na kumsalimia pia mama watoto.
Toto. Kweli.
Unajua zile. So ndio maana kulikuwa na maswali swali mengi na ndio maana hata sasa hivi tunaona ukaribu upo mwingi kati ya Zari pamoja na Diamond.
Sana.
Ndio maana tulikuwa tunaulizia kwamba wataoana jamani au wanataka kupasha viporo au kuna nini?
Nini kinachoendelea?
Unajua zile. Sasa CarryMastory bwana, naona yeye ndo kaipata leo hii video.
Ndo kaipata leo akasema acha nitie neno.
Acha nitie neno.
Maana yeye na Zari ni wasimu. Yaani akisikia Zari katoa bongo, mimi sijui Zari kale ataendaga wapi. Hiyo siku kwamba Zari katoa bongo, si kale atafanyeje? Natamani aje, mimi natamani aje, yani nanili Zari aje Tanzania afu nione, kwa sababu Zari akwambia, yeye anasema kwamba na nitakuja, nitawatuma watoto waje. Na hiyo siku ndo bora uhame Dar es Salaam.
Utahama da, mtahama da.
Mtahama. Akasema sasa hapa manake akija Zari zaidi ya
Ndio nilikuwa nauliza kwamba kuna nini? Kuna nini yani wewe uhame da.
Kuna nini? Kwa nini uhame? Wewe unakuja na nini? Au unakuja na tetemeko?
Au mwanangu na utahama ni?
Na mimi sasa mimi tabaki hapa hapa kwa sababu mimi sihusiki kwenye kesi ya Zari. Kwa hiyo wanaohusika kana
Lakini anasema atatetemesha Tanzania nzima.
lazima mhame, yani wote na mkae tayari wanakuja. Lakini sasa ndio hivyo, lockdown bado inawabana, wanashindwa kuja, wanashindwa kumove on sasa, kuendelea na safari zingine.
Kweli. Kweli.
Mpaka si bado wamo ndani. Ndio maana Tiffah anacheza muziki, watu wanasema hivi, haendagi shule huyu mtoto huyu. Mbona kaka anacheza muziki?
Watu wana mambo, yani watu Tanzania Tiffah na baba mwingine Insta.
Unajua Watanzania unakuta anayeongea hivyo watoto wake ndo hata shule hawaijui. Ndo wale wa mtaani au wadogo zake, yani unakuta wako mtaani hata haendagi shule. Washashindikana, waacheni watajua wenyewe. Lakini watoto wenzao, huyu mtoto haendagi shule huyu, mbona kaka anacheza muziki?
Anacheza muziki.
Watu wamemvaa yule bana.
Malezi gani haya?
Malezi gani anacheza cheza muziki mtandaoni? Hivi nyewe wanapangiwa maisha jamani, wakati yule ni mtoto star yule, yule ni star.
Lazima afanye vitu vya kistar.
Kabisa.
So CarryMastory bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo video na kusema kwamba haya mbinu mpya ya mama, kwamba mbinu mpya ya watoto kuanza kufundishwa Kiswahili. Anasema kwamba hii ni mbinu mpya ya Zari Boss Lady kuwatumia watoto huku akiwa anawafundisha Kiswahili. Anasema mama mkwe wangu Zari the Boss Lady hauishiwi mbinu jamani. Haya sasa, kahamia upande wa bibi, kwa baba tayari kashamshinda.
Kwa nataka tena kwa maana yake kwa Mondi kashashinda. Na Mondi ameshamlegeza vikombe, yani maana yake hana nguvu.
Kashashinda game.
Kwa hiyo asimebaki kwa bibi mtu sasa.
Kwa bibi mtu.
Hayo ni maneno ya kali. Kwa anajaribu tena kutumia mbinu za kuweza
Anasema kwamba hii ni mbinu mpya ya Zari ya kufundisha watoto Kiswahili.
Okay.
Anasema kwamba wewe mama mkwe wangu Zari uishiwi mbinu.
Okay. Kwa maana yake anatumia kumfundisha eti ongeeni Kiswahili ili bibi mtu amteke.
Avutiwe.
Lakini wale tunaona sasa wapo karibu sana. Kwa sababu hata leo kaja comment kwa Mama Dangote kwa baada ya kuwa wamempost.
Wameshakuwa washikaji yani.
Washakuwa washikaji, maana yake wanaongea sana, yani sana sana.
Oh.
Unaona amekuja comment akasema kiboko yako. Maana yake huenda hajaiona yeye kali story. Atakuwa hajaiona hii leo comment za Zari za kiboko ya.
Aliyesema wewe nali kwamba Tiffah ndo kiboko ya Mama Dangote.
Huenda hajaiona kwa sababu angeiona angeiongelea.
Oh, mnaona sasa mambo?
Unaona sasa mambo?
Huenda ndo Zari tukamshangaa anakuja Madale anaolewa. Imeshakuwa siri. Kila mtu anaongea kwamba mimi siolewi na huyu, mimi sioi huyu. Kwa maana yake baada ya kuja kushangaa surprise ya hatari, Zari ndo anakuja kuolewa na Diamond.
Hapo ndo sasa watu watahama.
Watu watakuwa ni hatari. Watu wanaugua, yani mtu ni kugua kizunguzungu na zimia hata mara nne.
Kuna huyu hapa anasema kwamba wewe dada, achana na maisha ya Zari, utamwezea wapi? Ndio maana unenepi. Akamfyonza. Kwamba CarryMastory anenepe sababu ya Zari.
Kwa sababu anamwongea mdada wa watu kila siku, kila itwayo leo, kila kukicha yeye anaamka na Zari the boss lady. Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba hawa watu nishawasahau kitambo, kumbe bado mpo, niko busy minding my own business nowadays. Unaona?
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba mwambie bosi wako naye atafute mbinu, amrekodi mtoto wa Jagwa amtumie Final Say aliyempa kipigo cha mbwa koko. Anasema kiwigi kule kama raisi. Da, anasema nikikumbuka na cheka sana. And still Ruba, mwambie abadili mbinu ya kuroga, haifanyi kazi hiyo.
Da, ana mambo haya.
Huyu hapa anasema kwamba Final Say aliyempa kipigo cha mbwa koko kiwigi kule kama rais.
Ya, unajua ile ambayo ilivumaga ile story ya kwamba alipigwa Hamisa Mobetto mpaka wigi kaanguka chini.
Wapi hapo?
Wapi kitambo sana, kipindi cha nyuma sana hicho, ikawa ndo Zari ndo ameondoka kitu kama vile. Alipokuwa ameondoka, Hamisa alionekana Madale, alienda kwa Diamond.
Okay.
Kwa hiyo mama mtu akaamka asubuhi, akamkuta anatoka, akabidi amkamate sasa inavyoonekana akapichezea kichapo, kwa sababu ile picha ilikuwa inaonyesha mpaka ameshikilia wigi limeloana kwa sababu lilianguka kwenye maji, ile wigi lilitoka likaanguka kwenye maji. Lakini baadaye alikuja akasema kwamba hivi ilikuwa ni movie, tunaandaa movie nini nini. Kwa hiyo ilibidi tu Diamond kuitetea ile hoja akasema ilikuwa ni movie kwa sababu kutakuwa na kipindi Wasafi TV pale hakipo mpaka leo.
ambacho hadi leo
Kwa maana yake huenda ile ilikuwa sio movie na cha alipigwa.
ilikuwa ni kipigo Kumesa kwamba hata akimfundisha Kichina inakuhusu nini wewe? Kwani mwanao huyo kama vipi zao kwako? Kunaweza kwamba hapo angekuwa Hamisa ungefurahi kwa sababu ni Zari, unajikomba komba na wivu wako wewe. Unasema kwamba kujipendekeza yule kiruka njia anateseka. Anasema kujipendekeza lakini yule kiruka njia anateseka. Kunaweza kwamba baba si Mswahili ama? Kuna mwingine anasema kwamba mwambie bosi wako na yeye atafute mbinu mpya, maana mbinu ya waganga hazifanyi kazi. Kuna mwingine anasema kwamba muache Zari na maisha yake. Kuna mwingine anasema kwamba roho yako mbaya. Kuna mwingine anasema kwamba wote mnaotoleana mapovu humu hamna akili. Mambo ya familia za watu mnatesekea ya nini? Kuna mwingine anasema kwamba basi usijali, tutamfundisha mbinu za uganga, maana wewe ndo mbinu yako hiyo. Kuna sasa kwamba safi sana mtoto kwao bwana. Au sio?
Kuna support, kuna wengine wanakataa.
Yaani, hapa kuna mambo mengi Kuna sasa kwamba kwani sio bibi yake au bibi yenu, nyie tafuteni mabibi zenu mwawasiliane nao wakawafundisha Kiswahili.
sana sana.
Kuna sasa kwamba mbona unaumia sana na hii familia, shida yako ni ipi? Kuna sasa kwamba unaboa wewe, una kazi kutwa, huna kazi kutwa kumsema Zari, nafiki wewe. Kuna sasa kwamba baada ya Nasibu kupostiwa na bibi yake, kwamba baada ya Nasibu kupostiwa na bibi yake, Zari akaamua amfundishe Kiswahili mtoto.
Okay.
Watu wana mambo.
Lakini Nasibu Sana, yani huwezi Tanzania huwezi kufa na stress.
ukikaa hii starehe kweli yani.
Yaani ukiona vipi, omba tu Mungu niamke kesho na bando.
Basi.
Ukishaamka na bando unaingia mtandaoni unakuta kuna unaburudika siku na kata unaenda kupumzika.
Kweli.
Unaona ndio maisha ya Kitanzania, burudani.
Burudani. Bwana, weka komenti yako hapo chini bwana, na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.